Shalom. Kwa majina ni Apostle Emmanuel. Nikukaribishe kwenye video hii tunayokwenda kujifunza kwa habari ya maamuzi. Maamuzi. Maisha yetu sisi yamejengwa katika maamuzi. Kupiga hatua moja kwenda hatua nyingine inategemea na maamuzi unayoyafanya kila siku. Kila siku. Maamuzi unayofanya kila siku yataamua wewe uwe nani, uende wapi, ufike wapi. Sio kila maamuzi yatatikisa ubongo wako. Sio kila maamuzi yatakunyima usingizi. Ukiona maamuzi yako hayakupi mashaka, ukiona uoni hatari kwenye maamuzi yako, basi ujue hayo maamuzi ni ya kawaida. Ukiona uoni hasara kwenye maamuzi, ukiona uoni kukata tamaa kwenye maamuzi unayofanya, ujue hayo maamuzi bado sio maamuzi yanayoweza kugeuza maisha yako. Unahitaji kufanya maamuzi ambayo magumu, ambayo yanaweza kugharimu maisha yako. Maamuzi mengine yanaweza kugharimu uhai wako. Maamuzi yanayoweza kubadilisha maisha yako, kubadilisha historia ya maisha yako, sio maamuzi ya kawaida. Yale ambayo kila mtu anafanya, yanafanywa na kila mtu kila siku. Kwa mfano, maamuzi ya kawaida ambayo tunayafanya kila siku kwenye maisha yetu. Kwa mfano, kuamka asubuhi na kuoga, hayo ni maamuzi. Kupiga mswaki ni maamuzi. Kuna watu wanaamka hawaogi na wanaendelea na maisha yao kama kawaida. Kuna watu hawaswaki, hawasafishi kinywa na wanaendelea na maisha yao kama kawaida. Kwa hiyo maisha yetu yamejaa kuchukua hatua, kufanya maamuzi. Sasa kuna maamuzi ambayo ni ya kawaida, yanafanywa kila siku na maisha ya mtu habadiliki, anabaki kuwa yule yule kila siku. Lakini nategemea sasa, ukitaka kupiga hatua moja kwenda hatua ya pili kwenye maisha, ukitaka kuwa na future kubwa, ukitaka kuwa na maisha yenye mwelekeo, lazima uangalie na aina ya maamuzi unataka kuchukua. Kuna watu tunawapenda kwenye maisha lakini hawana faida yoyote. Kuna watu tumewashikilia kwenye maisha yetu lakini wao ndo wanaotukwamisha, wanatukwamisha. Hao ni watu wa kuwaachia. Ili kuwaachia watu kama hao waende, waondoke kwenye maisha yako, unahitaji kufanya maamuzi. Unahitaji kufanya maamuzi. Kuna wapenzi tunao. Kuna wapenzi tunao kwenye maisha yetu, tunaita boyfriend na girlfriend. Watu ambao wanatukwamisha, wanatuumiza, tunashindwa kufikia kwenye destiny yetu, kwenye hatima zetu, kwenye malengo yetu, na watu hao tumewashikilia. Tunaona tukiwaachilia tutaumia. Kuna maamuzi mengine usipoyafanya hakuna mahali utaenda, hakuna kitu utafanya tofauti kwenye hii dunia. Utaona wengine wakifanya mambo makubwa, wakifanya mambo mazito, wakifanya mambo makubwa kubadilisha maisha yao, na wewe utabaki ukishangaa, utaona ni maajabu, lakini kumbe ni mambo ya kawaida tu. Ni watu wameamua kufanya maamuzi magumu, watu wameamua kufanya maamuzi ambayo yanawagharimu kwenye maisha yao, maamuzi ambayo yanawagharimu kwenye maisha yao. Wazungu wanasema hivi, taking a risk is not a risk, but not take any risk it's the greatest risk. Kuchukua hatari si hatari, lakini kuacha kuchukua hatari ni hatari. Kuna maamuzi mengine unaogopa kuchukua. Unataka kufanya biashara, unaogopa pesa yako itapotea, unaogopa utapata hasara, unaogopa biashara itafilisika, kwa hiyo unaamua kuacha. Je, ungejaribu? Je, ungeweza? Ungepata faida, ungefika mahali fulani. Kwa hiyo wakati mwingine kuna maamuzi usipoyachukua huwezi kupiga hatua. Unahitaji kufanya maamuzi ambayo yanakugharimu, maamuzi ambayo hata ukimshirikisha mtu anakataa, rafiki yako anakataa, familia inakuwa kinyume na wewe, ndugu kinyume na wewe, rafiki kinyume na wewe. Hayo ni maamuzi konki, maamuzi ambayo yanaweza kugeuza hatima yako, kubadilisha historia yako. Acha kufanya maamuzi ya kawaida, utakuwa wa kawaida. Na jamii inapenda watu wa kawaida. Jamii haitaki watu ambao wana mabadiliko na maendeleo kila siku. Angalia maamuzi yako unayofanya kila siku. Shalom.